Na kitu. Sasa mvivu anatumikishwa. Hata mtu anaweza kuwa mdogo lakini akutumikishe, maana wewe ni mvivu, ajali age yako. Kuna watu wanafanyia watu kazi na watu hata miaka yao ni midogo sana, lakini anamuita boss, anamuita sir, anamuita madam kwa sababu ya uvivu. Lakini ukishaamua useme ya kwamba hii kazi nafanya naifanya kwa mwezi mmoja, na baada ya mwezi mmoja najua naenda kuanza business yangu, baada ya miezi 3 naenda kuanza business yangu, baada ya mwaka mmoja naenda kuanza business yangu. Unakuwa na malengo, unafanya hiyo kazi, na maandiko yanasema ataibariki kazi ya mikono yako. Hapa tumesoma anasema ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, mkono wako ukigusa mahali, maandiko anasema ameibariki, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Leo nimekuja nitangaze ya kwamba utabarikiwa Mombasa, utabarikiwa Kenya, utabarikiwa hapa ulipo. Yani maandiko anasema nitabariki kazi ya mikono yako, na kitu chochote ambacho utagusa na mikono yako kinaenda kubarikiwa. Nimekuja kutangaza leo ya kwamba anything utagusa na mikono yako kinaenda kubarikiwa. Inamaanisha utakuwa mvivu. And that's why God is gonna bless you. I came to declare today in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba kazi ya mikono yako ibarikiwe, kazi yote unafanya ibarikiwe. Ashukuriwe Bwana. Niko na watu kadhaa wako hapa wanatoka kazini wakikimbia kwenye ibada. Hao watu wamebarikiwa na watabarikiwa zaidi, kwa sababu umepea Mungu muda wako. Wakati uko na kazi atakupea kubwa na atakupea muda mwingine zaidi. In the mighty name of Jesus Christ, nimekuja kutangaza mikono yako ibarikiwe. Watu wengi walilaniwa kwenye mikono, lakini 2025 mikono yako inaenda kubarikiwa, mikono yako inaenda kubarikiwa. Wacha walilani mikono yako, wakasema utapata pesa, wakasema utafanikiwa, lakini nimekuja leo na message ya kwamba utabarikiwa. Anything that you touch with your hands, my brother, my sister, my daughter, my son, itabarikiwa. Ninatangaza itabarikiwa, maana wewe sio mtu mvivu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kuna watu wamejaribu kufanya kazi, lakini kuna vile kunaenda, unafanya kazi watu wakulipi, unafanya kazi watu wanakutumikisha. Ninatangaza leo, nimekuja nikuambie, hawatakutumikisha tena. Mungu atakupea neema na kibali. Yani kuna watu wanatumia nyota yako ili ya kwamba waweze kuendelea, lakini nimekuja nitangaze, hawataitumia nyota yako tena, maana kazi ya mikono yako inabarikiwa na unaanza kupanuka. Naona watu wakipanuliwa mipaka, naona watu wakipanuliwa mipaka, naona watu wakipanuliwa mipaka. Hata kuna mtu kwenye Biblia ambaye anaitwa Yakobo, akawa anafanya kazi kwa mzee mmoja. Alipokuwa anafanya kazi, alipoingia nyota yake ikaanza kufanya kazi, mifugo zikaanza kuzaana. Yani kuna watu wanakuwaka tu na nyota za kikwao na watu wanaanza kuzitumia vibaya. Ikafika siku akamwambia no, inabidi mimi unilipe, ninahitaji na za kwangu. Akaambiwa basi ni sawa, wewe uchukue za madoadoa. Akasema ni sawa, za madoadoa zikaongezeka. Yani ilifika the day hata yeye akuwe na za kwake. Umefanyia watu kazi miaka mingi, hata wewe unaweza fungua ya kwako. Kama unaweza amini neno, nasema utakuwa na ya kwako. Umetumikia watu miaka mingi, hata wewe unaweza fungua duka, hata wewe unaweza kuuza mitumba, hata wewe unaweza kuuza mboga, hata wewe unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza na masukuma na makabeji, nenda uanze kuuza. Natangaza katika jina la Yesu, kama wewe ni wa kusuka nywele, anza kusuka watu nywele, nenda na kibali cha.